Kuu tumeweza kujifunza somo la uumbaji wa Adamu. Mungu alifanya kila kitu kizuri na mali zote ni za kwake. Alitufanya kuwa sisi kama ni watoto wake. Mungu aliumba mbingu na dunia, wakati hiyo dunia ilikuwa haina umbo na tena ilikuwepo tupu. Mungu akaumba anga, Mungu akaumba bahari na nchi kavu, akaumba usiku na mchana, akaumba na viumbe hai. Na kifungu kinachotuongoza Ufunuo 1 mstari wa 27, nao unasema, kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano alimuumba mwanaume na mwanamke, wote aliwaumba. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Safari Kuu nimejifunza somo linalohusu tatizo kuu. Mungu alituumba sisi wanadamu ili tuishi naye kwa ukamilifu, lakini dhambi iliharibu uhusiano huu. Dhambi ni kitu chochote tunachokifanya, tunachokisema au tunachokifikiria kinyume na Mungu. Mfano wa dhambi ni wizi, uasherati, ulevi, kuchelewa ibadani na kutotii. Kifungu kinachotuongoza ni Warumi 6 mstari wa 23. Nao nasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Lakini swala kuu ni kutubu, maana maneno ya Mungu katika Isaya 1 mstari wa 18 unasema, haya njooni tusemezane, ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu sana, yeye atazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Safari Kuu nimejifunza Mwokozi mkuu. Mwokozi mkuu ni Yesu. Alituumba mimi na wewe, ndio maana leo tuko hapa. Mungu anatupenda na alimtuma Yesu akaja kutuokoa katika dhambi zetu. Na alitupenda na Mungu alipotupenda ndio akamtuma. Kwa maana hiyo Mungu alimpenda akamtoa mwanawe pekee ila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na kifungu kinachotuongoza ni Yohana 3 mstari wa 16, nao unasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Safari Kuu nimejifunza watoto ni muhimu kwa Yesu. Yesu anatupenda sisi watoto, pia anataka tumpokee kama Bwana na Mwokozi wetu. Yesu alichukizwa na wanafunzi wake walipowafukuza watoto. Pia anataka kila mmoja aje kwake akiwa na imani kama ya mtoto. Kifungu kinachotuongoza ni Marko 10 mstari 14 nao unasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wale walio kama hao.
Bwana Yesu asifiwe. Katika safari kuu tumejifunza somo la watu wa Mungu mheshimu Mungu. Ukisoma Marko 1 mstari wa 16 hadi 20 unaeleza kwamba Yesu alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya alikutana na Simoni na Andrea wakishusha nyavu zao baharini, akawaita nao wakamfuata, wakaziacha zile nyavu wakamfuata. Mbele kidogo alikutana na Yohana. Yesu akamwambia, nifuate, nitakufanya uwe mvuvi wa watu. Akamfuata, kwa alimheshimu Mungu. Kifungu kinachotuongoza ni Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7 hadi wa 8b, nao unasema, kwa maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu, naye aweza kuwapa kila baraka kwa wingi, ili katika mambo yote kila wakati, ili muweze kushiriki kwa wingi katika kila kazi njema. Asante.
Katika somo la safari kuu nimejifunza rafiki mkubwa. Rafiki mkubwa ni Yesu peke yake. Ndio maana alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Alitufia msalabani ili tuweze kuwa rafiki zake milele. Kifungu kinachotuongoza ni Warumi 10 mstari wa 9. Nao nasema, kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kumwamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Katika safari kuu nimejifunza kuwasaidia wengine. Mungu pekee ndiye anayeweza kusamehe dhambi. Yesu anajidhihirisha yeye ni Mungu. Kupitia sisi tunawajulisha jinsi Yesu alivyo wengine. Kifungu kinachotuongoza Yohana 13 mstari wa 35, Nao nasema kama mkipendana ninyi kwa ninyi, kwa njia hii watu wote watajua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu.
Katika kitabu cha Safari Kuu nimejifunza kukaa karibu na Yesu. Nini maana ya kukaa karibu na Yesu? Tukikaa karibu na Yesu tunajenga mahusiano na Yesu. Mungu alipokuwa akielekea Yerusalemu, alienda katika nyumba moja ambayo alikuwa anaishi Mariamu na Martha. Ila Mariamu aliketi miguuni pa Bwana, ila Martha alikuwa akihangaika na uandaaji wa chakula. Kifungu kinachotuongoza ni Yohana 15 mstari wa 5, nao unasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote.
Kwa majina anaitwa Subilake Kizaba Mkakilo. Katika safari kuu nimejifunza kutumaini Mungu. Mungu ni wa kutumainiwa katika nyakati ngumu. Tunamwangalia Daudi, alimtumaini Mungu katika tundu la simba, na pia Daudi alimtumaini Mungu alipokuwa akipigana na Wafilisti pamoja na Goliati. Kifungu kinachotuongoza ni Wafilipi 4 mstari wa 13 ambao unasema, na aweza kufanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Katika somo la Safari Kuu nimejifunza kuhusu tumaini mbinguni, kwamba sisi hapa tukiwa na tumaini mbinguni kutakuwa hamna kilio wala maumivu, basi kutakuwa na kusifu na kuabudu. Kifungu kinachotuongoza Ufunuo 21 mstari wa 4, nao unasema atafuta kila chozi kutoka macho yao, mauti haitakuwepo tena wala maumivu, kwa maana mambo ya kwanza yameshakwisha kupita.
Safari Kuu nimejifunza wapende wengine. Wakati huo mtaalamu mmoja wa sheria alitaka kumjaribu Yesu, akamuuliza, Mwalimu, nifanye nini niishi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwani unasoma nini katika sheria humo? Akajibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na tena mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Yesu akamwambia, umejibu vyema, nawe fanya hivyo utaishi. Yule mtaalamu wa sheria alikuwa kwamba ni haki. Akamuuliza, na jirani yangu ni nani? Yesu akamwambia, mtu mmoja alikuwa akiteremka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia mikononi mwa wanyang'anyi, wakampiga akamwacha akiwa yu karibu ya kufa. Akapita kuhani akamwacha akiwa hapo barabarani. Akapita Mlawi akamwacha hapo barabarani. Akapita Msamaria mwema akasogelea pale karibu, akamhurumia kwa kumpaka kwa divai na mafuta. Kisha akayafunga akampandisha kwenye punda wake, akampeleka katika nyumba ya wageni. Kesho yake akampeleka, akachukua dinari 2 za fedha akampa yule mwenye nyumba ya wageni, akasema, hizi za ziada kwa ajili yake, nikirudi nitakupa zingine. Kifungu kinachotuongoza ni Luka 10 mstari wa 27, kinasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na tena mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Safari Kuu nimejifunza somo la waambie wengine. Tukiwaambia wengine habari za Bwana, watajua kuwa Bwana anaweza mambo mengi. Tukienda kumwambia mwingine atataka, ukimwambia mwingine habari za Bwana atataka kujua huko kanisani kuna nini. Atakuja akiona kuna vizuri ataendelea kusali, na ni lazima ajue. Ukimwambia mwingine wataelewa, na karibia dunia nzima atajua kuwa Mungu yupo. Na kitabu kinachotuongoza Mathayo 28 mstari wa 19, nao unasema, kwa maana hii enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Dhambi ni kitu chochote unachokifanya, unachokisema, unachofikiri kinyume na Mungu.
Kwa hiyo sasa wanapowekewa neno la Mungu litakaa kwao, na Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mtu mzima. Kwa hivyo hao watoto wanapandiwa neno la Mungu. Naombeni wazazi, tuwalete watoto waambatane na mafundisho ya watoto. Kumbe wanajifunza vitu, wanajifunza kitu. Wamenibariki sana watoto leo. Ninaomba Mungu endelea kuwakuza, kuwasaidia na endelea kuwaokoa watoto wengi kupitia hudumu hii. Maneno haya ambayo yamewekwa ndani yao kama kukalili, Ninaomba ukayatie muhuri ndani ya roho zao na mioyo yao, ili yakaishi katika maisha yao, yasitoke, yakae juu ya maisha yao, yawasaidie. Asante Mungu kwa kanisa lako kwamba utalifanya liwe na nguvu kupitia msingi wa watoto wanaojifunza kweli yako. Kwa jina la Yesu ninakushukuru Bwana wa uzima. Nimeomba na kuamini katika jina la Yesu, amen. Karibuni tena kwenye madhabahu hii. Tunapenda kusikia hata hivi, tunajua watoto wetu kumbe kitu wanachokula ni kitu kizuri. Tunapenda watumike hapa. Mwe huru, mkijiandaa tu njoni hapa. Watu wengi tunaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa, na maarifa yako kwenye neno la Mungu. Mbarikiwe sana. Asante.